Vikosi vya Urusi vimeendelea kulishambulia eneo la mashariki mwa Ukraine leo Alhamisi, huku pande hizo mbili zikipambana vikali katika vita ambavyo Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema hatima ya jimbo la Donbas itaamuliwa kwenye mapambano ya mji muhimu wa Sievierodonetsk. Urusi imekishambulia kituo cha mafunzo magharibi mwa mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema ilitumia makombora yanayorushwa kutokea angani dhidi ya kambi ya kijeshi ya Ukraine katika mkoa wa Zhytomyr, ambapo inadai kundi la mamluki walikuwa wanapokea mafunzo ya kijeshi. Hata hivyo, mamlaka ya Ukraine haijasema chochote kuhusiana na madai hayo ya Urusi.
Maafisa wa Ukraine wamerejelea wito kwa washirika wao kuwapa silaha nzito zitakazosaidia kupambana na uvamizi wa Urusi na kusaidia pia kupunguza idadi kubwa ya majeruhi miongoni mwa wanajeshi wa Ukraine. Waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Oleksiy Reznikov amesema takriban askari 100 huuawa kila siku na takriban 500 kujeruhiwa. Mapigano yamepamba moto katika eneo la mashariki la Donbas, haswa katika mji wa Severodonetsk. Hata hivyo, mshauri wa rais Mikhailo Podolyak aliweka idadi ya vifo kuwa ya juu zaidi.
Unfortunately, the fighting in the east of the country is very intense, and as a result, daily losses between around between 100 and 200 people.
Kwa bahati mbaya, mapigano mashariki mwa nchi ni makali sana, na kwa sababu hiyo hasara za kila siku zimeongezeka, ikiwemo vifo vya watu kati ya 100 na 200, na sababu kuu ya hili ni ukosefu wa usawa linapokuja suala la silaha kati ya vikosi viwili vinavyopambana.
The lack of parity when it comes to artillery between the two armies. The Russian forces have thrown pretty much everything on
Vikosi vya Urusi vina silaha nzito, mifumo ya kisasa ya kurusha roketi pamoja na za angani, na hatua hiyo imefanya majeruhi kuongezeka.
that includes the artillery launch system. That has increased the casualties.
Gavana wa jimbo la Luhansk Serhiy Haidai amesema kuwa wapiganaji wa Ukraine kwa sasa wanashikilia viunga vya mji wa Severodonetsk pekee na ndiyo njia inayounganisha mji huo hadi Ukraine kusini magharibi kulikokuwa na mapambano makali. Serhiy amesema Urusi inashambulia kwa makombora maeneo ya Severodonetsk, lakini Ukraine ingeweza kujihami endapo tu ingekuwa na silaha za masafa marefu. Rais Volodymyr Zelensky amesema hatima ya eneo la Donbas mashariki mwa Ukraine huenda likaamuliwa katika vita ya kuwania kuukomboa mji wa Severodonetsk, ingawa wanaarifu kuwa wavamizi kwa sasa wanakaribia kuliteka jiji lote. Rais Zelensky akilihutubia taifa kwa njia ya picha za video alisema kwamba kitovu cha mapigano kwa sasa ni Severodonetsk.
За підсумками і цієї доби, вже 105-ї, до речі, доби повномасштабної війни, залишається епіцентром протистояння на Донбасі.
Kufikia siku ya 105 ya vita kamili, Severodonetsk inasalia kuwa kitovu cha makabiliano huko Donbas.
Захищаємо наші позиції, завдаємо ворогу відчутних втрат.
Tunatetea misimamo yetu na kusababisha hasara kubwa kwa adui.
Це дуже жорстока битва, дуже важка.
Vita vikali, naweza kusema ngumu sana, pengine moja ya magumu zaidi wakati wa vita tunayoshuhudia.
Мабуть, одна з найважчих протягом всієї цієї війни. Я вдячний кожному і кожній, хто обороняється на цьому напрямку.
Ninashukuru kwa kila mtu ambaye anatetea kwa mwelekeo huu.
Багато в чому саме там зараз вирішується доля нашого Донбасу.
Kwa njia nyingi, hatma ya Donbas yetu inaamuliwa huko.
Саме там зараз вирішується доля нашого Донбасу.
Rais huyu pia wa Ukraine amesema mamilioni ya watu wanaweza kufa njaa kwa sababu ya kuzuiliwa kwa bandari ya Bahari Nyeusi na Urusi.
Akihutubia kwa njia ya video mkutano wa kila mwaka wa shirika la ushirikiano wa kiuchumi na maendeleo OECD, Rais Zelensky amehimiza pia vikwazo vikali dhidi ya taifa hilo kwa kuzuia bandari na kwa kuchochewa wimbi jipya la uhamiaji dhidi ya Ulaya. Pia ametoa wito wa kuondolewa kwa Urusi kutoka kwenye shirika la chakula na kilimo la Umoja Mataifa FAO na kusema madhara ya vita vinavyoendelea dhidi ya nchi yake yanakwenda mbali ya Ulaya Mashariki kwa sababu shehena za nafaka kutoka Ukraine zimekwama nchini humo na hivyo kupelekea kupanda kwa bei za chakula.
Проти Росії за це мають бути
Urusi inapaswa kuwekewa vikwazo vikali na vya muda mrefu kwa sababu ya hili. Hatuwezi kuzungumzia kuendelea kwa wanachama wa Urusi katika FAO, shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa. Urusi inafanya nini ndani ya FAO ikiwa Urusi hiyo hiyo inasababisha njaa kwa watu wasiopungua milioni 400 na pia kwa zaidi ya watu bilioni 1?
Більше мільярда людей.
Ukraine ni moja ya wasafirishaji wakubwa zaidi duniani wa ngano, mahindi na mafuta ya kupikia, lakini usafirishaji wa bidhaa umesitishwa kwa sehemu kubwa na vita na mzingiro wa Urusi wa pwani ya Ukraine ya Bahari Nyeusi. Takriban tani milioni 22 za nafaka zinaelezwa kusalia nchini Ukraine. Hayo yanajiri wakati mapigano makali yakiendelea katika mji wa mashariki wa Sievierodonetsk Kati ya vikosi vya serikali ya Ukraine na majeshi ya Urusi. Vikosi vya Ukraine vimedai kusonga mbele katika mapigano ya mtaa kwa mtaa, lakini vinasema tumaini lao kubwa la kupata mafanikio ni kupitia kupatiwa mizinga na makombora yenye uwezo zaidi ili kukabiliana na nguvu kubwa ya jeshi la Urusi.
Zaidi ya wanajeshi 1,000 wa Ukraine ambao wamekamatwa huko Mariupol wamehamishiwa nchini Urusi ambako watakuwa chini ya uchunguzi. Hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la Urusi. Urusi imekanusha kuwalenga raia na imepinga tuhuma za uhalifu wa kivita.